Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club wameweza kufanya maboresho katika yale maeneo ambayo yameonekana kuwa na madhaifu mara baada ya kucheza nusu msimu. Kwa hiyo kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi, Yanga wameweza kuyafanyia kazi na kuweza kusajili nyota makini, nyota ambao wakija kuungana na wachezaji waliopo basi wataweza kuifanya Yanga kuwa tishio barani Afrika. Fahamu mpaka sasa tunavyoongea, Yanga Sports Club kwa upande wa wazawa wamemtambulisha Saleh Karabaka, huku kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga wameweza kuwasajili ni mchezaji kutokea Ghana Augustine Okrah Magic. Lakini Yanga bado wanakuambia hawajamaliza kwa sababu wana nyota wengine ambao wameweza kuwasajili kwa mapendekezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Sasa kabla ya kwenda kuwafahamu wale nyota ambao Yanga wanakwenda kuwatambulisha, basi fahamu kwa upande mwingine Yanga Sports Club mpaka sasa wameweza kuachana na Crispin Ngushi ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Coastal Union, huku Dennis Nkane akitajwa kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Dodoma Jiji iliyopo mkoani Dodoma. Lakini kwa upande wa nyota wa kigeni ambao Yanga wameweza kutemana nao, nyota wa kwanza ni Hafizi Konikoni ambaye naye anatajwa kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Ihefu. Lakini nyota mwingine wa kigeni ambaye Yanga wanatajwa kuachana naye basi ni nyota anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Sasa fahamu, mara baada ya Yanga kukamilisha usajili wa nyota wawili, yani Saleh Karabaka sambamba na Augustine Okrah Magic, Yanga bado wana uhitaji wa wachezaji wawili wa kigeni ambao watakwenda kucheza eneo la ushambuliaji kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi. Kabla ya kwenda kuwafahamu nyota hao ambao Yanga wameweza kukamilisha sajili zao, basi wewe kama ni mdau wa Yanga unaipenda klabu ya soka ya Yanga, like video yetu alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki wa Yanga unayefuatilia Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ina mashabiki wengi ndani na nje ya taifa la Tanzania. Fahamu kuna taarifa zinadai kwamba Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa Simon Epigodi Msuva, mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Nyota huyu tunaona alikuwa huru, hii ni kutokana na kuvunja mkataba na klabu ya soka ya JS Kabylie. Kwa hiyo Yanga wameweza kumpa ofa kubwa na mshahara mkubwa. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa huenda Msuva akatambulishwa katika klabu ya Yanga ambayo alishawahi kuitumikia mwaka 2015. Kwa hiyo mtoto anarejea nyumbani. Lakini fahamu nyota mwingine ukiachana na Msuva ambaye anatajwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga basi ni mshambuliaji kutokea nchini Kongo, Glody Kilangalanga. Glody Kilangalanga ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa akicheza soka la kulipwa huko Saudi Arabia, ambapo alikuwa akicheza katika klabu ya Bisha Football Club inayoshiriki ligi daraja la pili Saudi Arabia. Glody Kilangalanga ni mchezaji ambaye anatokea taifa la DR Congo, lakini kucheza kwake soka amecheza sana nchini Tunisia, akipita katika klabu ya CS Cheba, akipita katika klabu ya Olympic Beja. Kwa hivyo ni vilabu vikubwa viwili ambavyo amevitumikia pale nchini Tunisia. Lakini katika Algeria, nchi ya Algeria, amewahi kucheza katika klabu ya JS Kabylie. Kwa hiyo Yanga wameweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu ambaye wanaamini atakwenda kuwa mbadala wa mchezaji Hafizi Konikoni na kwenda kuleta ile raha ya mashabiki ambao Yanga walimisi kutoka kwa mchezaji wao zamani ambaye kwa sasa yupo Pyramids, Fiston Kalala Mayele. Lakini inaripotiwa kwamba klabu ya soka ya Yanga wapo katika hatua nzuri kuweza kumnasa Moses Phiri ambaye inatajwa kwamba anaweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama Simba watamuacha tu Moses Phiri, basi moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga watakwenda kumchukua Moses Phiri na kuachana na Glody Kilangalanga, ambapo kutokana na Phiri uwezo ambao ameweza kuonyesha, basi Yanga wanaamini wakimpata atakuwa tiba sahihi eneo la ushambuliaji, na kama Simba wasipomvunjia mkataba Phiri, basi Yanga watamtambulisha Glody Kilangalanga ambaye kwa sasa ana timu na makubaliano ya pande mbili dhidi ya Yanga yameweza kufikiwa kuwa clear. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuhitimisha usajili wa Yanga katika Dirisha dogo la usajili? Nenda eneo la comment kwa upande wako, tuambie eneo la section hapo ya comment. Je, kati ya Glody Kilangalanga na Moses Phiri, kama mdau wa Yanga unatamani kumwona ni mshambuliaji gani akipewa nafasi zaidi ya kusajiliwa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.